Na mbali tumesimama tuko hapa Johari Rotana katika usiku wa kwa mara ya kwanza historia imeandikwa Tanzania kutokea kwa tuzo za wachekeshaji. Niko na mkongwe kwenye tasnia hiyo ya uchekeshaji MTANGA Mtangalile, tuzungumze naye hapa tueleze hizi tuzo amezipokeaje, amezionaje, anahisi zitafikia wapi na zitaokoa wapi pia kwa wasanii. Endelea kuichagua Bongo 24. Bana, heshima yako bana.
Bwana nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru bwana harusi.
Asante sana. Nimeamua uniwache ubachela.
Ndio maana yake, ndio kitu kizuri hicho. Umri unaenda na wewe unakuwa na kafamilia kako. Tunzo kwa kweli mimi nimezifurahia na wapewe pongezi mbunifu wa hizi tunzo Ommy Dimpoz kwa kuja na kitu kama hichi, kwa sababu comedian hasa sisi tulikuwa wa zamani zamani, ulikuwa unaonekana comedian kama vile vitabu vya Sani, kwamba wakina Sani wale wakina Pimbi sijui nani wanaleta vichekesho alafu hawajulikani wako wapi. Ndio tulivyokuwa tunaishi sisi, kwamba tulikuwa tuna MTANGA sijui nani nani tunachekesha, lakini katika matamasha, katika kufikiriwa, katika sijui nini hatupo. Kwa hiyo tulikuwa tunaonekana kama ni watu tu ambao hawapo, lakini kazi zao zipo. Lakini Ommy kaja kupitia serikali BASATA, tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anatusapoti sasa hivi wasanii, anasapoti michezo. Leo hii mchekeshaji alikuwa anaonekana kama vile mtu tu yupo yupo, lakini leo tuna tunzo. Kwa ni kitu cha kushukuru Mungu sana.
Nikawa nimesema pale katika best collaboration MTANGA na Bambo, mbona kama tuzo ishakuwa yenu tena?
Sisi tunazo klipu nyingi zilizofanya vizuri. Kuna mdoli wa dukani, collaboration ile pale nzuri tu imetembea mno, mdoli wa dukani. Kwa hiyo wanaogawa tuzo waangalie hivyo vitu kwamba mchuzi wa pweza
Na ile moja ile pamoja kama anakuokoa mwenzako, yuko na mdada hivi afu unamshtua.
ile namwambia Bambo, oya oya oya, angalia uko, angalia. Zile zote ni collaboration ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo waziangalie. Mdoli wa dukani, kuna mchuzi wa pweza, bakuli tiso. Ha, umekunywa kunywaje? Zile zote umeona ziangaliwe na zimefanya vizuri na zimetembea mno sana sana sana.
Umeonaje pia muunganiko wa malejendari wa tasnia ya comedy, new generation ya tasnia ya comedy, wote mnashiriki katika tuzo moja? Kuna namna kama ndo inabidi sasa watu waamke sasa kwamba huku zamani hatujafanya, ndo tunaanza sasa kwa sababu kuna tuzo.
Yani sasa hivi watu waamke kwamba sasa hivi hii uchekeshaji una sehemu ambapo unakupa maksi zako, kazi uliyoifanya kwa mwaka mzima umepata maksi hizi hivi. Kwa hiyo hii italeta changamoto. Naona kama industry ya comedy inaanza kuchangamka sasa. Inaanza kuchangamka. Kwa hiyo tunakokwenda huko, mtu hata ukifanya kazi unafanya ile kazi kila mtu aipende, kila mtu imguse, yani kazi bora. Umeona katika kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka na unapata katunzo kako.
Ila comedian vile kuchanganyana vipi, sawa au waweke wakongwe na wapya?
Pale kidogo kwa sababu ni ujue comedy iko za aina nyingi. Kuna stand up comedy, kuna comedy tunazofanya sisi ucheshi tunaita, kuna mime comedy, ziko za aina nyingi. Kwa hiyo ni vizuri wakaweka category kulingana na mtu anavyoweza kuperform. Wasituchanganye stand up na wachekeshaji tu, umeona sijui mime sijui nani nani, uchanganye kwa pamoja. Umeona, wangechagua kwamba bwana hawa hapa stand up comedy, tunataka stand up comedy bora wa mwaka ni nani? Umeona, unawashindanisha wenyewe. Lakini ukiweka mchekeshaji bora wa mwaka alafu kuna stand up comedy, kuna nini kuna nini kuna nini umo umo, kidogo inaweza ikaleta malalamiko. Lakini mimi kikubwa ninachofurahia ni kuanzishwa kwa hivi vitu. Kuanzishwa kwa hivi vitu ambavyo vilisahaulika kabisa.
Nikikutoa huko bwana, kuna story kidogo mjini huko kumechangamka sana. Harmonize rafiki yako sana amekana yuko na Abby Chams. Vipi tena Harmonize amehama kwenye ile mizigo yake, amehamia kwenye vislim sasa.
Unajua mwaka mpya huu, mwaka mpya labda naye kabadilisha mfumo wa mapenzi yake. Maana yeye alikuwa anapendaga yale matrekta D4, D8, D5, lakini sasa hivi naona kaja na laptop, kaja na mvimisi, labda kwa sababu ya mwaka umeanza mpya anakuja na mfumo mpya. Kwa hiyo vyote heri tu, heri. Kikubwa tu afike wakati na yeye aoe, Rajabu aoe, yule mtoto wa Kiislamu bwana. Aoe.
Toshe kusema umekubaliana nalo hilo swala yeye na Abby Chams.
Yeye atajua mwenyewe bwana. Umeona Bichamsi kwa sababu tulishamzoea yeye mtu wa mindinga, Lakini ghafla kaja na kamisi fulani, ngoja tuangalie upepo unaendaje. Maana kila mtu aliyoingia pale tulikuwa tunajua ndoa. Lakini wamepita wamepita wamepaka kaja ondokea Abby Chams, na yeye ajiandae kutendwa, ajiandae kutendwa vile vile.
Muda wote mambo yatabadilika.
Yaani muda wote na ikitokea sasa hivi anapenda wenye pua kubwa, yeye hayupo. Akija sasa hivi anapenda mwenye machogo, kwa sababu yeye yule Harmonize anaenda na mifumo. Mifumo, kwa sababu ukiingia kwenye 442 zake ndio hivyo unakula nyingi.
Kwa sababu Ommy Dimpoz ndo amesimamia hili swala la comedy. Nafikiri wachekeshaji pia nguvu zenu nyingi kwenye support mtazipeleka kwa Ommy Dimpoz kama nitakuwa sikosei. Kwa sababu Ommy Dimpoz ndo amedhamini hili swala, huenda comedians nguvu nyingi ya kuwasupport wanamuziki itahamia kwa Ommy Dimpoz kuliko wasanii wengine. Sidhani kama nitakuwa nakosea.
Uko sahihi. Sasa hivi makomediani wote ni ndugu zake Ommy Dimpoz. Wote wote, wakina Koi Mzungu, wakina Mtanga, Mtangalile Kingwendu, Yunani, Senga, wote ni mashabiki wa Ommy Dimpoz, na kuanzia leo nyimbo zake zitaanza kusikilizwa kama karanga kwa wachekeshaji. Ingawa mimi nilikuwa shabiki yake.
Challenge za kutosha.
Mimi nilikuwa shabiki yake muda mrefu. Na kama nakumbuka kuna kipindi tulipaka tukawa tunataka tuuziane fulana nini. Kwa hiyo yule mimi ni shabiki wake wa muda. Lakini sasa hivi makomediani wote watakuwa shabiki wa Ommy Dimpoz na nyimbo zake zitasikilizwa. Zitasikilizwa kishenzi yani. Kalenga kaenda kuokota watu ambao walisaulika.
Yeah, of course jambo zuri. Sisi pia tumepongeza sana.
Maana tulisaulika. Tulisaulika, lakini alichokifanya ni kikubwa mno.
Basi my brother Mtanga, tumalize na hili. Niliona umeposti tena ule wimbo wako ule mbaga zamani. Hakakademu bwana kanapenda mizinga mama yo utakawezo. Niliona uliposti nikasema au brother Mtanga tangu aone pia Harmonize amefungua studio mpya anataka kurudi tena kwenye muziki ni?
Mimi ni mwanamuziki. Harmonize kama atanishika mkono hata tusipoimba wote, kwa sababu anipe tu bwana brother, njoo uimbe kama alivyonipa kamera kipindi fulani. Sasa hivi akiniambia bwana brother njoo uimbe hapa. Mimi naimba, umeona? Mimi naimba. Alishawahi kunipa kamera, unalijua hilo?
Alijua.
Sasa hivi akinishika mkono njoo uimbe, naimba. Wala hakuna katatizo. Kwa sababu ni mdogo wangu na tunakubaliana sana. Juzi kati tulikuwa Makongorosi huko. Tuko naye vizuri. Tuko naye vizuri. Yeye kuna mwingine yule dogo Chino wana mani niliyokuambiaga kipindi kile namkubali.
Basi kangu mimi nikutakia kila la kheri bwana, uwe na usiku mujarrab bwana.
Bwana mimi nashukuru sana Bongo 24. Tuendelee kuangalia.
Usiache kuangalia kama ambavyo umemaliza. Mimi ni Mamen, the house for exclusive interviews. Na mimi ni Mr. Mamen, tuko hapa Johari Rotana katika usiku wa kwa mara ya kwanza historia imeandikwa Tanzania kutokea kwa tuzo za wachekeshaji. Niko na mkongwe kwenye tasnia hiyo ya uchekeshaji, Mtanga.